Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni. Huyu kasema hili na yule kasema lile. Nani yupo sahihi? Twende kijiweni na Kijiwe Soka. Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Ubaya ubaya. Hata kama hutaki kuitikia, ila mimi najua kimoyomoyo umeitikia. Wananiita Joakim Mush, kapteni wa Kijiwe. Naomba tuwe wote kwenye safari ya Kijiwe, na kubwa zaidi tutaenda kuangazia mchezo kati ya Simba na SR Berkane, kwa maana tunajua Simba Sports Club wako fainali tarehe 17, halali mtu tarehe 17, hatumi mtoto dukani. Wananiita Joakim Mush, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Ebana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Jackson Isaya.
Jackson Isaya ni shabiki wa timu gani?
Ila jina la utani Chuma kwa Chuma.
Huyu ni chuma kwa chuma, ni cheche, hakuna chochote, ni zaidi ya cheche. Kwa nini wanakuita chuma kwa chuma?
Nimejiita hivyo kwa sababu katika maisha lazima uwe ngangali.
Ebana, neno moja tu la mwisho fupi.
Naipenda Yanga.
Mimi ni Yanga, mwanangu nandai.
Lakini sikudai, lakini kwa anachokifanya mtani wangu Simba, kwa kweli mimi mwenyewe sijapinga. Kwanza sikutegemea kama Simba angefika hatua hii alipofikia. Nadhani hata mashabiki na wanachama na wapenzi wa Simba wanajua hiyo kwamba ni jambo ambalo kama halikutegemewa yani. Mwanzo ikawa kwamba tunajenga timu, tunajenga timu, lakini tayari timu inavyoendelea kucheza inaonyesha ubora, ubora. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Okay. Ndugu yangu nimemalizana naye, anakuambia yeye ni Yanga na mimi nasema hivi, mimi ni Tanzania. Ebana, unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Ebana, mmemwona huyu? Huyu sijui ni timu gani? Ebana, njoo hapa, njoo, njoo. Muona huyu? Mushi. Ebana, unaitwa nani wewe? Huyu ni Simba, huyu ni Simba. Kwa hiyo hizi ni dalili nzuri. Mushi, nadhani Simba umemuona. Ebana, vipi? Toa maoni yako basi. Unatoka wapi? Ebana, Simba kanikimbia. Wananiita Joakim Mushi, kapteni wako kutoka mtaani. Hapa leo hii nimetembelea na nimempata shabiki wa kike ambaye kila siku nilikuwa natamani nikutane na shabiki kama huyu, kwa maana tunajua sasa hivi Tabora United msemaji wao ni wa kike. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe ni mzuri.
Asante.
Wanakuita nani?
Wanaita Doris.
Doris.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Mwananchi.
Mwananchi. Mwananchi kweli?
Ndio.
Huyu ni Mwananchi. Mwananchi wanaongoza ligi, si ndio? Wa pili ni nani?
Wa pili sijui Simba.
Yaani huyu hawapendi Simba kwa maana anasema sijui ni Simba, ila ni Simba ndio yuko nafasi ya pili. Wewe mchezaji gani wa Yanga ambao unampenda?
Max.
Maxi Nzengeli. Ukipata nafasi ya kuonana naye utamwambia nini Maxi?
Nitamwambia nampenda sana, anacheza vizuri.
Kaoa yule.
Sawa.
Dada yangu anampenda Nzengeli na anasema akikutana naye, akipata nafasi ya kukutana naye anaweza akamwambia maneno mazuri. Sisi FGTV tunaweza tukamkutanisha na Max Nzengeli na akamwambia moyoni. Neno moja la mwisho dadangu kuelekea mchezo dhidi ya JKT ambao ni nusu finali ya CRDB Confederation Cup. Je, unaiona Yanga kushinda dhidi ya JKT?
Yanga tunashinda.
JKT ni timu ngumu.
Yanga tunashinda, ni haijalishi.
Au sio? Sasa ulikuwa unatamani kuambia nini watazamaji wetu wa FGTV? Neno lolote dada Dorin, jiachie.
Sina hata neno lolote ila tu aendelee kuwafuatilia.
Dada Dori anasema hana neno lolote ili mradi muendelee kutufuatilia. Bana dada Dori unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Nimemalizana na Dada Dori, kaongea vizuri, handai, ila mimi mwenyewe nilikuwa namdai tano zangu kanipatia. Na hapa niko saluni kwa dada. Huyu dada yeye ni Chaboli, nimeambiwa ni shabiki wa Simba na natamani sana nimjue na nimuulize maswali yangu japokuwa tu mawili. Jamani, wale wadada warembo, hapa ni saluni, karibuni, sijui mawigi, sijui nini. Mwenye saluni ataeleza. Dada, mambo vipi?
Poa tu, habari?
Kama kawa.
Kawaida sana.
Ududu.
Vibaya mno.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ubaya ubwela.
Huyu sasa inabidi nikae kabisa, maana kaongea kitu cha maana sana, maana ubaya ubwela umetambaka.
Ubaya ubwela.
Dada, naomba ujitambulishe kwa mtu ambaye akufahamu na saluni haifahamu ili uweze kujua.
Jina mimi naitwa Zu Saluni aka Mama Adamu. Napatikana maili 2 huko karibu na Green Sea opposite.
Okay. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki mnyama baba.
Wa mnyama.
Mnyama.
Wewe umeanza kushangilia mwaka gani mnyama?
Na miaka mingi sana. Na miaka zaidi hata ya 10.
Ni tukio lipi ambalo hutosahau kwenye maisha yako kuhusu mnyama?
Kuhusu mnyama? Mnyama kafanya mengi.
Tukio moja ambalo mtazamaji wetu wa FJTV akikaa anaona kabisa da, mama fulani kaongea ukweli na mimi kanikumbusha mbali.
Tukio? Yaani kwanza hapa tayari tunaenda fainali na kombe tunachukua. Hilo ni tukio.
Wewe peke yako ndo unakuwa unaongea na confidence, ila watu wengi wanakuwa na mashaka na Morocco.
Hakuna Morocco, hakuna kitu baba. Wao wanacheza na Mpanzu. We, Ateba msiadaiwa na ile uzito kwanza. Angalia fitness yake.
Okay.
Mweke Kibu pale.
Okay.
Kapombe je?
Okay.
Shabalala.
Okay.
We, acha wewe.
Ila ukuta wetu tumeona juzi kati tu Shemaroni Fondo ametoka majeruhi. Je, hii haikupi hofu?
Wala sina hofu. Nafikiri unaona tuna kijana Hamza. Anakupa yake.
Sahihi.
Pila biliani.
Sahihi. Sasa yapi maoni yako, ungependa kumshauri nini shabiki wa Simba, mdau wa Simba ama hata bodi ya Simba ile ya ligi? Ungependa kuwashauri nini?
Yaani mimi na washauri waendelee kuipenda timu yetu ya Simba, na kwanza ndio inapeperusha Tanzania. Hakuna timu inayopeperusha.
Sema wewe mchokozi sana.
Yaani mnyama ndo anayepeperusha.
Ila inasemekana ulikimbia wewe.
Nilikimbia wapi?
Tarehe 8.
Wapi? Nilikimbia wapi? Waje, waje, msianze kuleta sababu wewe. Waje, walete timu uwanjani. Tufanye mambo. Wanamuogopa Mpanzu eh?
Mpanzu hajakuwepo lakini mlikimbia lakini.
Wanamuogopa Mpanzu. Kwa sasa wanamuogopa Mpanzu. Habari ndio hiyo.
Okay. Dadangu anasema watu wanamuogopa Mpanzu ila mimi sina uhakika. Sasa tupo ugenini. Waarabu tunawajua fitina zao. Je, hili uone inaweza kata ni shida?
Sina hata mashaka kwa sababu timu yangu naikubali sana. Yaani sina mashaka na Waarabu. Kwani si Waarabu tumecheza nao mara ngapi baba? Waarabu hawatusumbui. Hayo tumeshazoea. Yaani huko tulishapita baba. Labda hao wengine, lakini kwa sisi tulishapita huko. Kwa hiyo tunaona kawaida.
Kibu Dennis akirudi kutoka Morocco, mimi nitafanya naye mawasiliano nimlete kwa dada hapa kidogo na yeye aweze kunyonga nyonga trade. Dada Zuu unanidai?
Sikudai kitu.
Hizi hapa.
Tano.
Nalinga. Yaani hapa mtaani niko na mjumbe niguse afu uone. Mimi nakimbilia kwa dada Zuu.
Serikali unayo.
Yeah, yani natamba. Yani ili area natamba. Niko na mnyama dada Zuu. Wadau ni wengi. Nimetoka kumalizana na dada Zuu naelekea mgawani. Njaa inaniuma, lakini kabla ya kula inabidi nifanye kitu na dada yangu ama mama yangu, kwa maana sasa hivi mpira sio kwa wanaume tu. Tumeona national team ya wanawake jinsi zinafanya vizuri. Kwa hiyo wadau wa soka sio wanaume tu. Kijiwe kinapiga story na mdau yoyote na tunatembea sehemu yoyote. Hapa niko na mama yangu, ni mfanya biashara lakini pia ni mdau wa soka. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Das jambo mama yangu, kwema?
Kwema, habari za kazi?
Da, Mungu ni mwema. Habari za kazi?
Nzuri, mnaendeleaje?
Da, kama hivyo unavyotuona mamangu, tuko mtaani, leo tumeamua tukutembelee Kijiwe Soka, tumeamua tukutembelee. Mama, we ni mdau wa soka, si ndio?
Ndiyo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi mnyama.
Mnyama.
Eh.
Huu mtaa unaonekana wanyama ni wengi.
Kawaida.
Kwa nini?
Si unajua tena timu kubwa.
Timu kubwa.
Eh.
Ila kuna timu kubwa zaidi ya mnyama.
Hakuna.
Kwa nini unasema hakuna?
Mi ndo najua sasa. Eh?
Naomba nikuulize kitu. Simba wako wapi?
Simba si wapo polini?
Okay. Simba, mamangu anasema Simba wako polini. Na wale wa Morocco?
Ah, Simba wapo, Simba ni mnyama kaa polini, ila Simba wapo Moroko. Eh, kwa
Sasa umesema Simba wako Morocco. Unaamini kwamba Simba wanaweza wakafanya chochote ndani ya Morocco?
ndiyo.
Kwa nini, unapata wapi confidence ya kusema Simba anaweza akafanya chochote ndani ya Morocco?
Eh, kwa sababu tunajiamini.
Okay.
Eh, kuwa lolote linaweza likatokea na chochote kinaweza katokea.
Okay.
Eh, kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze Moroko, ili tuweze kushinda Moroko, tukaja na ushindi huku kwetu Tanzania.
Okay. Ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akianza katika kikosi cha kwanza fainali?
Debora.
Debora Fernandez.
Eh.
Mbele ya Kagoma.
Ah, Kagoma haoni ndani mbele ya Debora.
Ngoma.
Pia naye yupo vizuri.
Ni mchezaji gani ambaye wa Simba unampenda ambaye akikosekana au akiumia wewe roho inauma sana ukiachana na Debora? Ni Mtanzania, anahitaji Mtanzania.
Unahitaji Mtanzania
Yeah.
akiumia, yani asikosekane kwenye mechi.
Yeah.
Kibu Dennis.
Prosper Kibu Dennis, kila mtu anakuimba, kila Mtanzania anakuhitaji. Neno moja kwa mtazamaji wetu wa FGA TV kuelekea mashabiki wa Simba ambao tumebaki Tanzania au ambao wamebaki Tanzania.
Tunaiombea timu yetu ushindi ili iweze kutuletea ushindi, tuweze kufurahi Tanzania nzima, sio kwa Simba tu. Kwa sababu Simba imeenda kuwakilisha Watanzania wote. Kwa hiyo tunaiombea Mungu atufanyie wepesi ili tuweze kushinda, tuibuke na ushindi Morocco. Ili tupeperushe bendera ya Tanzania.
Mimi nitarudi kula ugali. Mchana nitarudi kula ugali, ila hapa panaitwa Kazamoyo kwa Mama Salumu, ni mama yangu, ni mgawani. Kwa hiyo nadhani ashajitambulisha kwa wale vijana ambao hatuna sehemu za kula, yani inamaanisha mabachela. Tukija hapa tunaondoka tumeshiba. Bado nipo kijiweni, bado naendelea kupiga story na wadau wa soka, kwa maana tunajua Simba Sports Club wako Morocco. Tunaendelea, story hazijaisha. Natoka kwa Mama Salum, mama yangu kabisa. Na hapa kama mnavyoona, kabla ya kula ni lazima unawe. Sijui tunaelewana. Wananiita Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, Captain. Ebana, mambo vipi Chinga?
Fresh kama kawa.
Uhakika?
Fresh mwanangu.
Wewe unakuita nani?
Naitwa Mika Michael Machite.
Emrudia tena.
Naitwa Mika Michael Machite.
Emrudia tena.
Mika Michael Machite.
Huyu ni jina lake, ingekuwa sio jina lake angekosea. Wewe ni mdau wa soka?
Mimi ni mdau wa soka kabisa.
Wewe unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Nashabikia timu ya Simba Sport Club.
Bana, huu mtaa kila anayemgusa ni mnyama. Wewe umeanza kushabikia Simba mwaka gani?
2012.
12.
Ndio.
Ni tukio gani ambalo la Simba hutolisahau kwenye maisha yako?
Tukio la kumpiga Yanga 4 kwenye mtani jembe 3 tulimpiga. Ndio nakumbuka kidogo kipindi awali nilikuwa bado naanza kwenye nani kwenye kipindi nashabikia Simba 2012 nilikuwa bado Yanga kidogo, lakini nilikuwa nasikia tu mtani jembe mtani jembe, lakini tulimpiga Yanga.
Okay.
Yeah.
Tukirudi kwa sasa, Simba wako Morocco, wanaenda kucheza fainali dhidi ya Berkane. Je, unaona Simba kurudi na ushindi kwa maana hii ni raundi ya kwanza?
Ni vizuri sana, lakini pale cha msingi walinde kwanza matokeo, kwa sababu hata kitoa sare wakija mjini pale atoke mtu mwingine tena.
Wewe unaamini sare inaweza kupatikana kiurahisi mbele ya Waarabu?
Inaweza ikapatikana kwa sababu Wydad wao wakubwa, tulicheza nao ushindani mzuri, Raja Casablanca tulishinda nao ucheza mzuri, lakini ndio hivyo tumejitahidi kupiga na timu zao kubwa, lakini timu ya Berkane tumesha kucheza nao, lakini japokuwa wametufunga, lakini sio sana, lakini sio mbaya. Lakini ngoja tuangalie.
Sasa neno moja kwa mtazamaji wetu wa FGA TV, ulitamani kuongea nini ama ulikuwa unawashauri nini mashabiki wa Simba ambao wamebaki Tanzania hawajasafiri na timu?
Kila mmoja aende katika kibanda umiza na kila mmoja aweze kuombea Simba iweze kushinda ili ushindi mzuri, hata kama ikitoa sare basi ni jambo la heri sana.
Wewe kama ungepewa nafasi ya kuwa miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wangesafiri na timu, ungependa kukaa karibu na mchezaji gani au ungependa kumwambia neno gani mchezaji yoyote ambaye unampenda wa Simba?
Pale mimi ningemwambia mtu mmoja pale Kamara kwamba ningekuwa nipo naye karibu basi ningekuwa nasema jamangu kaza basi, kwa sababu wewe ni mlinzi wetu kwenye magoli yetu haya ambao tusifungwe. Mwingine pale tutakuwa na nani huyu Kapombe pale, alafu mmoja hapa Seni Zimbo Junior. Wao ndio jamaa nawapenda sana, na Kibu Dennis pembeni kidogo.
Huyu jamaa ni mzalendo, kawataja wa Tanzania karibia watatu. Kuna Shomari Kapombe, Shabalala na Kibu Dennis. Wana Simba mnadaiwa, kuna mashabiki wanawadai, kuna mashabiki wanatamani mrudi na ushinde hata draw, kwa maana wanaamini Lupaso hatoki mtu. Bana, unanidai?
Sikudai.
Hizi hapa. Hapa nimemalizana na ndugu yangu ni Chinga, anaenda kutafuta maisha lakini bado anaiombea Simba. Okay, kijiwe hakichagui, na hapa niko na mama yangu, nadhani wengi mnamjua, ila kwa wale ambao wako nje ya Tanzania hawamfahamu, ila leo hii watamfahamu kupitia Kijiwe Soka. Naomba nipige story na mama, atajitambulisha yeye ni nani. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo mama yangu. Anakuita nani?
Mimi naitwa Mama K.
Huyu ni Mama K, nadhani ambayo hawamfahamu huyu sasa ndo Mama K wa ukweli. Mama K, tumeambiwa wewe ni mdau wa soka, ni kweli?
Ni mdau sana tena Simba ndakindaki.
Umeanza kushabikia Simba mwaka gani?
Aisee, nimesahau, ni miaka mingi kuanzia utoto wangu.
Okay, ni tukio lipi ambalo hutolisahau kwenye maisha yako kuhusu Simba Sports Club?
Matukio ndo mengi ya kusita ya sahau ya Simba. Kuna ule mwaka ule tulicheza, Simba ilicheza ile tulicheza ilikuwa saa 7 ya usiku ile. Nimesahau kidogo tu.
Tumeona safu yetu ya ulinzi Abdulrazaki, tumeona Shefondo Maloni walikuwa ni majeruhi hapa katikati. Je, hii haikupi hofu?
Kiukweli hainipi hofu, najua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu atasaidia na watafanya kazi vizuri na tutashinda.
Ila Morocco na wenyewe wanamtegemea Mungu.
Hiyo hiyo tu tutapambana.
Okay, sasa ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akianza kikosi cha kwanza dhidi ya Berkane?
Mimi sasa yani kwa upande wa Simba, Shomari kama kawaida, Kibu,
Upande wa Simba. Okay. Hem, ngoja hapo hapo. Kwa mfano sasa unapewa nafasi leo hii ukapewa viatu vya Fadlu Davids. Hem, panga kikosi chako cha Simba dhidi ya Berkane finali.
Kamara, anakuja Shomari, Kibu, anakuja Mohamed Hussein, anakuja nani huyu Mpanzu, anakuja Mkwala, hata Ateba. Yaani yote hizo namba tu kwa kweli.
Mamangu unanidai?
Sijajua kama nakudai, mimi najua kazi yangu nimeshamaliza.
Hizi hapa. Ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani umepata maoni ya wadau, umepata maoni ya mashabiki kuelekea mechi ya Simba dhidi ya Berkane. Mimi wananita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na anayenifanya nang'ara, anayenifanya naonekana duniani nyuma ya kamera wanamuita God Listen Michael, mtu mbadi, mtu wa kazi. Mimi nikutakie siku njema, nikutakie maandalizi mema ya weekend. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu.